Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wausieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umehusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Ndugu Waislamu, fahamuni ya kuwa kuna kitu kimoja ambacho kwamba kila kiumbe yuangaika akipate, siyo mnyama, siyo binadamu, siyo mdudu, si jini, wote waliokuwa na uhai wana haja kitu hicho wakipate. Na hadi saa hizi wazee wetu wamemaliza miaka mengi sana waangaika wapate kitu hicho. Kitu chenyewe kinaitwa furaha. Hakuna mtu yoyote utamuuliza, je, waitaka furaha ama hauitaki, akwambie sina haja na furaha. Lakini matatizo ni kuwa tukimuona mtu ameng'ara kimavazi, ananukia, harufu yake ni nzuri, anapata anachotaka, tunamwambia yule mashallah, yuko ndani ya furaha, na kumbe yuko ndani ya moto anateketea. Furaha si kitu ambacho kwamba kiko katika kiwiliwili cha mtu. Furaha ni kitu ambacho kwamba kinapatikana ndani ya nyoyo za watu. Ndo leo utakimbilia kumfanyia mtu jambo zuri, ukitumai kwamba unachomfanyia atakupatia pongezi kwa kuwa umemfurahisha, kumbe atakukejeli. Kile ulichomfanyia ni sababu ya wewe kumfanya audhike. Hakuna binadamu anaweza mfurahisha mwingine, kwa sababu furaha iko moyoni na aliyemiliki moyo ni Allah, na hakuna anayeweza kuumiminia moyo wa mtu furaha isipokuwa yule aliyeumba moyo na yule aliyeumba kitu kinachoitwa furaha. Watu wengine wakadhania ya kuwa furaha yapatikana na wingi wa mali, lakini waliokuwa na mali nyingi na majumba mazuri na vitanda vizuri zaidi, wakawa wao siku mzima wanakesha wanatafuta usingizi hawaupati, na maskini anapigwa na jua jaani yong'orota kwa usingizi. Wengine wakadhania ya kuwa kuwa na furaha ni kuwa na cheo, lakini kumbe kuwa na cheo ni kuikosa furaha. Wengine wakadhania ya kuwa kuwa na furaha ni kuwa na watoto, lakini dunia ilivyokuwa duni, baadhi ya watu waliozaa wanajuta kwa nini wamezaa, na wale ambao kwamba hawajazaa wanatamani laiti wangezaa. Sasa usidhanie ya kuwa furaha utaipata kwa kile kitu ambacho kwamba wewe unakitaka. Ili tu uipate kitu kinachoitwa furaha, ni ukiri ya kuwa furaha hiyo utaipata kutoka kwa Mola wako, na ili Mola wako kupatie furaha ni ufanye vile anavyotaka Mola wako. Anta turid wallahu yurid wala yakunu illa ma yuriduhu Allah, fa in sallamta lima yuriduhu Allah yakfika lima turiduhu ant Wa in lam tusallim lahu al-amra fima yuriduhu yut'ibuka fima yuriduhu, wa in lam tusallim lahu al-amra fima yuriduhu yut'ibuka fima turiduhu, wala yakunu illa ma yuriduhu, wa amruhu ba'da al-kafi wan-nun yaqulu kun fayakunu ma yuridu. Wewe wataka na Mola wako kuna kitu anakitaka kwako. Unachokitaka wewe ni kwa faida yako, na anachokitaka Mola wako kwako ni kwa faida yako pia, si kwa faida yake. Man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa'alayha. Ukifanya mazuri, Allah faidiki kwa mazuri uliyoyafanya wewe, wewe ndiyo utakayefaidika. Ukifanya mabaya, Allah hadhuriki kwa mabaya uliyoyafanya wewe, wewe ndiye utakayedhurika. Ndo mmoja katika watu akasema ya kuwa mimi jamaa amekuja kwake ni nasihi, amwambia mtu mwema yuambua nipe nasaha. Akamwambia yule mtu maneno mafupi, siku zote usimdhulumu unayempenda. Yule jamaa akashangaa sana, akamwambia nipe nasaha. Maneno yake ni hayo hayo, siku zote usimdhulumu unayempenda. Akasema itakuwaje sisi uwe wewe wampenda mtu kisha umdhulumu? Hii ni kitu haiwezekani. Akamwambia la, yawezekana, wewe ndo haujanielewa. Sote twapenda nafsi zetu, lakini sote twazidhulumu nafsi zetu. Wama dhalamnahum walakin kanu anfusahum yadhlimun, hatukuwadhulumu sisi nyinyi, lakini nyinyi mulikuwa mukizidhulumu nafsi zenu. Kwa hivyo ili wewe upate unachokitaka, wania kwanza kufanya yale anayoyataka Mola wako, na wewe utapata kile unachokitaka. Faya shakiyan hamma alhayati wa dhiqiha abshir bikhairin fallahu qad abana almanhaja man yattaqi arrahmana jalla jalaluhu yaj'al lahu min kulli dhiqin makhraja. Ewe unayeshtaki mashaka na dhiki za dunia, kuwa na bishara ya kheri, kwani Allah shakubainishia barabara utakayoishika ufarijike kwa zile dhiki zinazokukumba. Yoyote anayemwogopa Allah akafanya alichoamrishwa na Allah, akawacha alichokatazwa na Allah, basi Allah atamjalia kwa kila dhiki aliyokuwa nalo apate faraja na apate furaha. Ndugu Waislamu, kweli twaitaka furaha, na kila mmoja anachokifanya anakifanya kwa malengo ya kuwa hichi ninachokifanya kitanifurahisha. Hakuna msiba mkubwa wala adhabu kubwa kama pale nafsi yako itakwambia kufurahika kwako hauwezi furahika mpaka pale utakapomwasi Mola wako. Hiyo ndo adhabu kubwa ambayo kwamba tuko nao. Ndo ukaona harusi zetu ni furaha, na haiwezi timia furaha hiyo katika harusi zetu mpaka pale tutakapomuasi Mola wetu. Ndo ukaona yoyote anayesikiliza mziki atakwambia nina stress, nataka nitoe stress nifurahike. Adhabu kubwa tuliyopatiwa duniani ni pale tutakapoona njia pekee ya sisi kufurahika ni sisi kumaasi Mola wetu na sisi kumfurahisha Iblis, ndo sisi tuipate furaha. Na huo ndo msiba ambao kwamba kila mahali umeenea. Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala anaulizwa na mtoto wake, ya abi mata raha, ewe baba yangu, ni lini tutapata raha, lini tutafurahika? Anajibu anamwambia, ya bunayya idha tarakna aljisra waraa dhuhurina wa akhadhna awwala khutwatin ila aljanna Hina dhaka najidu raha. Ewe mtoto wangu, tukiwacha briji ambayo kwamba kila mmoja ataipita kuivuka moto, tukiwa tushavuka moto, briji tumeiacha nyuma na tunapiga hatua ya kwanza kuingia peponi, basi siku hiyo ndiyo tutaipata furaha. Ndio kaona watakaoingia motoni, kitu cha kwanza wanamuhimidi nacho Allah kumshukuru, wanasema alhamdulillah alladhi adhhaba anna alhazan inna rabbana laghafurun shakur. Waislamu, Qur'an ni tamu. Tunamuhimidi na sifa njema zote ni za Allah aliyetuondoshea huzuni. Kuwa na uhakika kwamba huzuni hupati tena ni pale utakapoingia peponi. Wa amma alladhina su'idu fa fil jannati hum fiha khalidun. Ama wale ambao kwamba watapata saada, watapata happiness, wataipata furaha ni wale watakaoingizwa peponi milele. Sasa wanasema Allah ametuondoshea huzuni, kisha mwisho akasema hakika Mola wetu, inna rabbana, hakika Mola wetu la ghafurun shakur, ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa kushukuru. Bimaana ametusamehe madhambi mengi, ndo akaturehemu tukaingia peponi. Ameshukuru mema yetu machache tuliyoyafanya, kwa kuwa yeye ni mwingi wa kushukuru, ndo maana tumefanya kidogo na akatushukuru kwa wingi hadi akatuingiza ndani ya pepo yake kwa rehema yake. Ndugu Waislamu, mu'min katika dunia hii anahuzunishwa na mambo matatu. Ndo maana akiingia peponi huwa ashapata jibu yaliyokuwa yakimuhuzunisha, amefaulu ndani yake. Anahuzunika kwamba ile riziki anayoila ni ya halali ama ya haramu. Kujua kwake kwamba kweli hii ya halali ama ni ya haramu ni pale atakapohesabiwa hisabu yake iwe ni mzuri, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alishasema, ma nabata fi suhti fannaru aula bihi, kitu chochote kilichokuzwa na kumeeshwa kupitia mali ya haramu, basi mwili huo lazima mwanzo uingie motoni. Sasa ikiwa wewe kupata pesa zako ni kuwaekea watu miziki katika flash disk zao, tambua mali yako ni ya haramu. Ikiwa wewe hauwezi pata pesa mpaka ufanye kitu ambacho kwamba si cha halali, kwa sababu wengi wetu saa hizi kutajirika kwao na kupata pesa kwao hawana njia ya kutajirika kwa haraka isipokuwa pale watakapomuasi Mola wao. Ukiangalia saa hii hali tunaoishi katika mji wa Mombasa, matatu nyingi na gari nyingi ni za Waislamu, lakini gari hizo zimewekwa miziki ambayo kwamba hata shetani akiwa hapo ndani ataona haya kusikiliza na kutizama, na skrini zinawekwa, wanawake wanacheza uchi, na mtu ukimwambia ni haramu anakwambia nikitoa sitapata abiria na nikikosa abiria sitapata pesa. Kwa hivyo muhimu nitajirike hata kama Mola wangu nitamwasi. Kwa hiyo Waislamu hawa wamehuzunishwa na kile watakachokila. Ndio kaona wake zao walivyokuwa wema, waliwaambia waume zao, inna qad nasbiru ala harri aljuu wa laysa lana alqudra an nasbira ala harri an-nar, hakika sisi tuna uwezo wa kusubiri joto la njaa, lakini hatuna uwezo wa kusubiri ukali wa moto. Daud alayhi salam amesema, Allahumma ya Rabbi inna la nasbiru ala harri shamsik fakaifa nasbiru ala harri narik. Ewe Mola wangu, sisi hatuwezi kusubiri tu ukali wa jua pindi jua linapotupiga. Vipi tutasubiri ukali wa moto wako pindi utatuingiza motoni kwa uadilifu wako kwa madhambi tuliyokuwa nayo? Kitu cha pili kinachomhuzunisha mu'min, yuajiulizwa swali, je, ibada nilizozifanya mimi, Mola wangu amezitakabali ama bado hajazitakabali? Anabakia akihuzunika baada ya kuwa ashafanya mema, kwa kuwa yajua mema yake hayatakuwa na faida kwake mpaka pale Mola wake itakuwa amekubali yale mema yake. Na si kila mmoja anayefanya anakubaliwa. La, si kila mmoja anayefanya anakubaliwa. Si kila anayeswali anapata thawabu. Kunao wanaoswali na wanapata dhambi kwa wao kuswali. Pale mtu atakapokuja kuswali si kwa ajili ya Allah, kwa ajili fulani ya muone, atakuja kuswali kwa maslahi mengine hayafungamani na Allah, hapo ndipo atakuwa anaswali badala apate thawabu anapata madhambi. Fa innal mar'a qad yusalli wa huwa ya'si Allah fi salati, hakika mtu anaweza kuwa anaswali na anamwasi Allah katika swala yake. Inna Allaha qad yaftahu li'abdihi baba al-amal wa yaghliqu lahu baba al-qabul, wa inna Allaha qad yaftahu laka baba adh-dhunub fakana sababan lilwusul. Allah anaweza kufungulia mlango wa kufanya mema, lakini akafunga mlango wa kukubali hayo mema unayoyafanya. Na Allah anaweza kujalia umwasi, lakini kule kumwasi kwako Mola wako ikawa wewe ndio uko karibu na Mola wako, kwa kuwa ni bora ufanye maasia yatakao kudhalilisha mbele ya Mola wako kuliko ufanye mambo mema yatakao kufanya uwe jasiri kumuhisabia Mola wako mazuri uliyoyafanya. Leo utapata mtu kwa yokuuliza, kwa nini mimi nisinge peponi? Mimi naswali swala tano, mimi nafunga, mimi nafanya kheri, mimi natoa zaka. Yamunnuna alayya an aslamu, qul la tamunnu alayya islamakum bal illahu yamunnu alaykum an hadakum lilimani in kuntum sadiqin. Binadamu anamfanyia mani Allah, anajisifia mbele ya Allah, anamuhisabia Allah yale mazuri aliyoyafanya. Wewe usijisifu mbele ya Allah. Allah ndo anataka akuoneshe neema aliyokupa ni kubwa kushinda ile unayofanya wewe, kwa sababu yeye ndo aliyokuneemesha ukaongoka. Sasa muumini wabakiwa na huzuni baada ya kufanya mema mpaka siku ile Allah atatakubali mema yake, kwa sababu Allah ashasema innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika Allah anakubali amali ya wachaji Mungu. Ibrahim alayhi salam alitambua ya kuwa mema akiyafanya kama haijatakabaliwa bado hajafaidika na mema yake. Ndo maana yeye ni baba wa manabii, yuko ardhi takatifu ya Makka, anajenga nyumba takatifu Al-Kaaba, na hapo hapo Allah anamuelezea na kusema katika Qur'an, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayti wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Pindi Ibrahim anainusha nyumba ya Al-Kaaba, anainusha nguzo zake na anaijenga vizuri, pamoja na kuwa yeye ni nabii bora, kipenzi cha Allah, baba wa manabii katika ulul azmi minar rusul, yuko ardhi takatifu Makka, yuajenga nyumba takatifu ya Al-Kaaba kwa amri ya Allah, lakini bado ananyenyekea kwa Allah, ewe Mola wangu, kubali amali yetu, hakika wewe ni mwenye kusikia na mjuzi wa yale yote tunayoyafanya. Jambo la tatu muumini anahuzunishwa nalo, anahuzunishwa, je, siku ya kiyama mimi nitahukumiwa ni wa peponi ama ni wa motoni? Wazazi wengi saa hizi wanafanya bidii watoto wao waishi maisha mazuri. Sitaki mtoto wangu ateseke, lakini matatizo ni kuwa mzazi anamtengezea mtoto wake maisha ambayo kwamba hayana guarantee, muda wowote ataondoka duniani. Na mzazi huyu anasahau kumtengezea mtoto wake maisha ya milele ambayo kwamba ni akhira. Tunasema ya kuwa mtu akifariki tushaachana naye, lakini la, tutaachana na watu wetu pindi pale baadhi yetu tutaambiwa tuingie peponi na wengine waingizwe motoni. Hapo ndipo kuachana kwa machungu makubwa. Lakini iwapo tutaki kuachana, tufanye bidii tuoneshe watu mwelekeo wa kweli ni gani, nayo ni dini yetu, tuifate kikweli kweli, kwani Allah amesema katika Qur'an, walladhina amanu wattaba'athum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyatahum, hakika wale ambao kwamba wameamini na kizazi chao kikawafata wao kwa imani ya sawa, tutawakutanisha wao na familia yao siku ya Kiyama, siku ambayo kwamba fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Kwa hivyo ndugu Waislamu, sote twaitaka furaha, sote tuna malengo tuipate furaha, lakini kila mmoja ameshika njia yake. Ndo maana pamoja na kuwa malengo yetu ni moja, lengo letu ni moja, lakini sio sote tumefikia lengo, kwa kuwa kamwe hauwezi kuwa wataka kwenda Mombasa na umeshika barabara ya kwenda Lamu kisha ukatarajia utafika Mombasa. La, haiwezekani. Ndiyo lengo lako ni kufika Mombasa, lakini kwa kuwa hujafata njia sahihi hautafika Mombasa. Njia ni moja, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. Hii ndo barabara yangu ya sawa, ifuateni. Yoyote atakayefuata barabara ya sawa, Allah sema la yadhillu wala yashqa, hapotei wala hapatwi na mashaka, atakuwa akiishi na furaha. Waislamu, kufurahika si kushiba, kufurahika si kuvaa vizuri. Hamjui ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilifikia hali yofunga mawe katika tumbo lake kwa wingi wa njaa aliyokuwa nao, kuziwia mgongo wake, kwa kuwa bila kufanya hivyo mgongo utapinda. Yuko na njaa lakini yuko na furaha pamoja na kuwa yuko na njaa. Lakini leo sisi tukimbilia kushiba matumbo yetu, na pamoja na hivyo tumegubikwa na huzuni ndani ya nyoyo zetu. Mushkila ni nini? Mushkila ni kuwa yule anayepeana furaha sisi hatumfurahishi kwa matendo yetu, ndo maana pia yeye ametunyima furaha. Kwa hiyo Waislamu, ili wewe uipate furaha kikweli kweli, ni lazima kwanza akili yako iwe imesalimika, akili yako iwe ni nzima. Sikusudii kuwa mzima usio mwandawazimu, la, afadhali uwe mwandawazimu kuliko uwe Allah amekupatia akili na unachokijua ni kizuri hukitendi, bali unachokijua ni kibaya ndio unakimbilia kukifanya. Kuna faida gani ya akili uliopewa ujue kizuri na kibaya, wakati bado wewe waendelea kufanya kibaya na hali ya kuwa wakiri hichi ni kibaya? Si Allah ndo amesema, alam naj'al lahu ainain wa lisanan wa shafatain wa hadainahu an-najdain inna hadainahu as-sabila imma shakiran wa imma kafur. Watakaoingia motoni watasema lau kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabi sair, lau tungekuwa twasikia, je, walikuwa viziwi? Lau tungekuwa na akili, je, walikuwa wandawazimu? La, walikuwa wanasikia, walikuwa na akili. Lakini watu sote tuna akili, ila tumetofautiana katika matumizi ya akili. Hapo tu ndo kuna matatizo. Kuna mtu yatumia akili yake matumizi mazuri na kuna mtu yatumia akili yake matumizi mabaya. Mwenye akili ni yule ameijua kheri akaikimbilia na ameijua shari akaikimbia. Huyo ndo mwenye akili. Sasa jiulize, mimi na wewe, je, tuna akili? Mwenye akili ni yule ambaye kwamba Atajiuliza swali, ni nani amemuumba? Kwa nini ameniumba? Leo sisi twaishi katika dunia hii, hatujui ni malengo gani tumepatikana katika dunia hii. Je, tumeletwa duniani ili tujenge dunia ama tumeletwa duniani ili tuijenge akhera yetu? Fadunya mamarrun wal akhiratu maqarrun faman zaraa fiha khairan fayushaku an yahsuda raghba waman zaraa fiha sharran fayushaku an yahsuda nadama la yadriku bati'un bihaddihi wala harisun ma lam yuqdar lah. Anasema Abdullah ibn Mas'ud, dunia ni mapito na akhera ndo sehemu tutakaoshukia na kuishi. Hapa duniani atakayepanda maovu basi imekaribia avune majuto, na atakayefanya mazuri imekaribia avune furaha, avune kheri. Hapati yule ambaye kwamba yofanya mambo yake kwa utaratibu na upole, hapati kichache kwa sababu yeye yofanya kiupole. Wala yule aliyokuwa na bidii na pupa nyingi hapati kingi, bali atapata kile Mungu alichomkadaria basi. Kwa hiyo Waislamu, ni lazima kwanza tuwe tumesalimika akili zetu, ndo tutaipata furaha. Leo ikiwa Allah alikuumba wewe waona uzito kumwabudu, lakini wale ambao kwamba wanaumba masanamu yao wanayaabudu, itakuwaje ushindwe na watu kama hawa? Mtu ameumbwa na Allah lakini hana time ya kumwabudu, na wale waliotengeneza masanamu wametenga muda wa kuabudu masanamu, yani wanamuunda Mungu wao. Hao kweli wako na akili? Kisha baadaye ukiona ile sanamu wanavyobebwa, ambao mbebe taratibu, akianguka atavunjika. Kwa hiyo Mungu ndo anakulinda ama wewe ndo mlinda Mungu? Ndo nikasema ni lazima watu wao wamesalimika kwa akili. Tumekosa usalama wa akili, ndo maana tukipatwa na shida twaenda kwa yule aliyokuwa na shida kama sisi atutatulie shida zetu, wakati yeye yuko na zake ameshindwa kuzitatua. Pale unapoenda kwa mganga na mchawi kumweleza nina miaka 5 sijapata mtoto, ushamuuliza swali, yeye yuko na watoto wangapi? Pale unapoenda kwa mganga na mchawi na gari lako hata kama ni Probox, unamwambia nataka unifanyie mpango niwe tajiri. Ushajiuliza swali, kile kibanda anachoishi mbona yeye hakujenga japo nyumba ya mawe mpaka akutajirishe wewe? Hii ni kuonesha hatuna akili au hatutumii akili tulizopewa na Allah. Walakad karramna bani Adam, tumemkirimu binadamu. Ibrahim alayhi salatu wassalam alipoona watu wake hawaelewi na wanachoambiwa hawakikubali, hapo ndipo aliposema lisanul hali afsahu min lisanil maqal. Takawaonesha watu kwamba nyinyi mnachokifanya ni uwanda wazimu, mumepotea. Akayavunja yale masanamu. Walipovunjwa masanamu, subhanallah, wamerudi masanamu yamevunjwa. Wanaulizana, ni nani amefanya kazi hii? Kwa nini msimuulize Mungu wenu ni nani amekuvunja? Wajatafuta mtu wamuuliza ni nani amefanya kazi hii. Sio Mungu aliyovunjwa, muulize ni nani amekuvunja. Ikiwa yeye mwenyewe hajui anachofanyiwa, mbona upoteza time kumuomba? Waman adallu mimman yad'u min duni llah man la yastajibu lahu ila yaumi alqiyama wa hum an duaihim ghafilun. Wameghafilika wenye maskini, hawajui kama waombwa pia. Baada ya hapo walipoambiwa ni Ibrahim, Ibrahim akamwambia la ama ndiyo, aliwaambia kabiruhum hadha fasaluhum in kanu yantikun, huyu mkubwa wao ndio aliowavunja. Na kwa sababu siku zote mtu aliyofanya makosa akiulizwa umefanya hawezi kubali, msimuulize huyu mkubwa, muulize hawa masanamu yaliyovunjwa haya, Waulize ni kina nani wamewavunja nyinyi, alafu mtajua ninachosema ni ukweli ama si ukweli. Kabiruhum hadha, huyu mkubwa wao, fasaluhum in kanu yantiqun, huyu mkubwa wao ndo amewavunja, waulize hao waliovunjwa kama wataweza kuongea. Hapo ndipo wakamwambia Ibrahim, laqad alimta ma haulai yantiqun, wajua Ibrahim, hawa hawaongei. Subhanallah, kumbe wewe ni bora hata kushinda unayemwabudu. Wewe waongea, huyu hawezi ongea. Ni nani bora katika nyinyi wawili? Ibrahim aambia, uffil lakum, ole wenu nyinyi, walima ta'buduna min duni llah, na vile mnavyoviabudu kinyume cha Allah, afala taqilun, hamui na akili nyinyi?